Kaona hapa haiwezekani, wacha tu niende unyamani. Kiukweli najisikia vizuri sana. The feeling is amazing na you guys mna enjoy sana kwa kweli. Nimegundua wana Simba wana raha sana.
Habarini za usiku, meza kuu. Karibuni sana. Habarini za usiku, ndugu wageni waalikwa. Habarini za usiku, waandishi wa habari. Karibuni kwenye event yetu fupi ambayo imeandaliwa leo hii hapa kwenye hoteli yenye hadhi ya nyota 5, Serena Hoteli. Hatuna jambo refu sana, ila ni jambo fupi ambalo wiki hii litakwenda kushtua, wiki hii litakwenda kushangazwa kulingana na kile ambacho mtaenda kukiona hapa muda mfupi ndani ya event yetu hii ya leo. Kama ambavyo nimewambia hapo awali, imekuwa ni wiki ya unyama mwingi kama ambavyo mmekuwa mkiona viongozi wetu, CEO, meneja wa habari wa klabu yetu, lakini pia hata kwenye mitandao yetu ya kijamii imekuwa ikizungumzwa sana, wiki ya unyama mwingi, wiki ya unyama mwingi. Nadhani naona huo unyama ambao unaendelea huko. Lakini pia kibegi kimezungumzwa sana pengine kuliko kitu chochote. Kibegi, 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 kibegi kimezungumzwa sana. Na kibegi hicho namba 1 juzi nadhani mlikiona kilipoishia, nini kimefanyika. Lakini leo hii tuna kibegi namba 3 kama hicho ambacho mnakiona hapa kwenye meza kuu, lakini pia mmepata nafasi ya kukiona kwenye mitandao yetu ya kijamii na vikizungumzwa pia na viongozi wetu. CEO amekizungumzia, meneja wa klabu yetu Ahmed Ally pia naye amekizungumzia. Kila mtu nadhani anataka kufahamu hicho kibegi kina nini ndani, kimehifadhiwa nini, au kuna kitu gani ndani. Maswali yamekuwa mengi, comment zimekuwa nyingi, kila mtu anauliza, anatamani kufahamu hicho kibegi kina nini ndani. Lakini pia kuna watu wanataka kufahamu hicho kibegi kinaleta nini au kitaleta nini. Hicho kibegi part 3. Kama ambavyo tumewambia, hii ni wiki ya unyama mwingi. Simba hatuna jambo dogo, ni mambo makubwa makubwa tangu tumeanza hii wiki, mambo makubwa makubwa tu yanafanyika. Balaa tulilofanya jana pale Buza limeonekana, kila mtu kaliona. Nadhani hiki ambacho tunaenda kukifanya sasa hivi litakuwa jambo lingine kubwa. Mimi sitazungumza vitu vingi sana. Nadhani tuone sasa sio kibegi kitakuwa kimeleta nini au ndani yake kina nini. Ukikiona hicho kimenyamazisha makelele yote, kimenyamazisha. Sasa kuna hicho namba 3 kinakwenda kuweka alama nyingine kubwa, kinakwenda kuweka jambo lingine kubwa, kama ambavyo Simba tumekuwa na mambo makubwa makubwa. Yaani si mambo yetu ni makubwa makubwa. Nisiwe mchoyo fadhila mbele yenu kutoka hapa mwanzo, CEO wa klabu kubwa Afrika, nadhani hakuna ambaye mfahamu Mr. Imani, lakini pale ambaye anamfuatia labda anaweza kaa amuelewe vizuri. Mmeiona hii jezi yangu? Hebu iangalie vizuri. Mmeiona hii t-shirt ambayo amevaa CEO hapa mbele? Mmeiona ile jezi ambayo imevaliwa pale ile ya blue? Mmeiona ile kofia ambayo imevaliwa pale? Yule ndiyo Sunderland. Yule ndiyo mtu ambaye ameshinda udhabuni wa kutengeneza na kuuza vifaa vya klabu yetu. Nadhani tumeona jezi kali, vifaa vikali, haina haja kumzungumzia zaidi. Lakini pia kama nilivyosema, event itakuwa fupi. Nadhani sasa tumlete yule ambaye ameandaliwa kwenye kibegi namba 3. Nisikilizike vizuri. Nadhani tumlete yule ambaye ameandaliwa kwenye kibegi part 3. Sitazungumza sana, tuone kibegi part 3 kwenye wiki ya unyama mwingi kinatuletea nini. Na hii yote inafanyika ni kuelekea kwenye kilele cha wiki ya Simba, Simba Day. Karibu aliyekuwa ndani, karibu kibegi part 3, umetuletea kitu gani? Karibu sana.
Makofi kwa mfalme.
Makofi, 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 makofi jamani, makofi, makofi, makofi. Makofi. Furahi eh?
Mpe mic, mpe mic.
Mike kwa.
Oyo! Anayo. Tupe, tupe baba, mic
Kiba, usikae, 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 usikae.
Nani? Nani? Oyo!
Kula chuma hicho.
Asante sana DJ, naomba meza kuu msikae walau kwa chache kidogo. Naomba meza kuu msikae. King Kiba.
Yes, boss.
King Kiba.
Now.
King unajua ni mfalme. Hebu nitajie mfalme wa msitu ni nani? Nitajie mfalme wa msitu ni nani?
Nyama.
Rudia tena huko, kamera hizi hapa Kiba.
Nyama.
Mfalme wa msitu. Na hapa ni unyama. Na hii Kiba ni wiki ya unyama. Kwanza karibu kwenye klabu kubwa Afrika, Simba Sports Club.
Asante.
Karibu sana. Unaweza
Mimi mwenyewe unajua navutwa vutwa nikaona hapa haiwezekani. Wacha tu niende unyamani. Kiukweli najisikia vizuri sana. The feeling is amazing. Na you guys mna enjoy sana kwa kweli. Nimegundua wana Simba wana raha sana. Yaani hilo liko wazi. Kwa ile raha yenu natamani niisikie. That's why nimeona ni join na nyinyi. Thank you so much.
Umefurahi?
Nimefurahishwa sana.
Umefurahi?
Mpe kadi yake, mpe kadi yake ya mwanachama.
Umefurahi? Sasa King Kiba, karibu pale kwanza.
Okay.
Mmefurahi wageni waalikwa? Mmefurahi sana eh? Waandishi wa habari pia mmefurahi eh? Okay, naomba sasa nimkaribishe CEO wa klabu kubwa Afrika, Mr. Imani. Ni wakati wake sasa. Karibu sana CEO.
Ya unyama mwingi kabisa. Unyama mwingi ni pamoja na makaribisho kama haya ya Ally Kiba, lakini pia na wimbo bora sana. Nadhani tutaweza kubet kwamba huu wimbo utakuwa ni wimbo bora katika wiki hii, ndiyo sio jamani? Niseme tu kwamba Kiba, karibu sana Simba Sports Club, club ambayo tutakuthamini kwa mziki wako, kwa ubora wa mziki wako.
Swadakta.
Mashabiki wa Simba ni wapenzi wakubwa sana wa ubora, na tunaamini kabisa tungo zako nzuri. Wimbo huu nimeusikiliza, nadhani tulikuwa wote studio, nikuja kusikiliza.
Ndio.
Ni mara chache unausikiliza wimbo mara ya kwanza na wimbo una click na kusema huu ni wimbo mzuri sana. Naweza mimi mwenyewe nikarudia lyrics zake, sio leo toka zamani, mnyama hana mpinzani. Unaona eh?
Umepoa sio? Upo
Alafu anakuja anasema hatukamatiki kikiki, si ndio bwana?
Ehe.
Ehe, mnyama hana mpinzani. Unaona eh? Karibu sana Kiba, nashukuru sana. Niseme tena, kwa kuwa wewe umekuja kwenye timu yetu, kuna vitu viwili tutafanya. Kibegi kimekuleta hapa, wewe umekuwa ni kibegi cha tatu.
Ndio.
Cha kwanza kilienda mlima Kilimanjaro, hiki ni kibegi cha tatu ambacho kimekutambulisha wewe King. Sasa hatuwezi kukutambulisha kwenye klabu hii bora kabisa ya Afrika bila kukusajili. Kwa naomba Tobi, nipate jezi tumkaribishe rasmi Kiba ndani ya Simba Sports Club.
Kabisa.
Kiba, nikuombe uje hapa kwa sababu kwa heshima ya waandishi wa habari lakini na wana Simba walioko nyumbani, ningependa acha, everything is fine.
Kwa heshima na taadhima, mfalme ya unyama wa King Kiba. Imeandikwa King Kiba.
Yeah.
Anaomba inuke, imeandikwa King Kiba mfalme.
Huyo hapa King Kiba, karibu, karibu sana, karibu sana, nashukuru sana.
Asante. Thank you so much.
Yeah.
Thank you so Wow.
Yeah.
Serena.
Yeah.
Tupo Serena.
Naomba, no, usikae kwanza, naomba kadi.
Bado vitu vingi. Mwanachama hai wa Simba, mfalme Alikiba.
Wewe sasa ni shabiki wa Simba. Simba tumeingia kwenye makubaliano makubwa sana na mabenki yote makubwa Tanzania. Kwa leo hii tunakukaribisha rasmi kwamba wewe pia ni shabiki wa mnyama.
Asante.
Karibu sana Simba.